Anakuja upesi Yesu Bwana, msafiri mbali na kwao. Alisema
Dhahiri nitakuja tena, amina. Uje Bwana, yuaja. Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika, Yesu anaporudi tena.
Baba wa mbinguni, asante sana. Nifiche nyuma ya msalaba. Mimi sauti yangu wala mwonekano wangu hauwezi kuwa sababu ya wokovu wa mtu fulani, ila sauti yako Yesu Kristo uliyejitoa uhai kwa ajili ya watoto wako na ifike katika mioyo yao. Tafadhali Yesu, tuhudumie. Tuko chini ya vivuli vya msalaba, tunangoja rehema na neema yako. Tupatie tafsiri sahihi ya neno lako, tupatie utulivu. Ondoa mazoea ya dini, ondoa kiburi cha uzima, ondoa kelele katikati yetu. Angalau kwa dakika chache tuvutishe, tusikie sauti yako ya upole. Kwa jina la Yesu, amen. Jana tulijifunza habari ya maradhi, hofu, njaa, tetemeko ambavyo ni dalili za mwisho wa dunia. Lakini tukajifunza habari ya jua na mwezi, jua kuwa giza, mwezi kuwa damu na nyota za mbinguni kuanguka. Tuliona hiyo kama dalili, lakini tuliona matetemeko ya nchi, vita mahali mahali, lakini tukajifunza kwamba hofu kuu, ila mwisho tukaishia kusema ya kwamba liko tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya hizo vurugu, katikati ya hofu kuu, katikati ya tetemeko la nchi, katikati ya kukosa utulivu, katikati ya vurugu za bahari, liko tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hii ya leo tutajifunza kitu fulani. Katikati ya kungoja, hakuna jaribu zito kama kungoja, si ndio kweli jamani? Yaani, wangapi wamewahi kupata uzoefu wa kungoja? Yaani umewahi kungoja mtu nisubiri, subiri hapo. Wangapi wamewahi kuwa na hapo kwa uzoefu kwa kungoja? Aliwahi kumsubiri tu mtu, yaani subiri, subiri. Nataka kuwaona ili ni Mungu awabariki. Kumbe wengi mmewahi kungoja. Mbarikiwe sana. Lakini si uzoefu wa kungoja ukoje? Yaani mtu anakuambia nakuja labda baada ya dakika 10, si ndio hivyo? Au nisubiri baada ya muda mfupi inatokeza. Unashangaa lisaa limepita. Hivi wewe unajisikiaje? La kwanza, la pili. Si hilo jaribu ni zito sana. Yaani unajikuta unasema, ha? Jamani, hata utaanza kunungunika, si ndio hivyo? Hata utaanza kuchukia, utasema mbona nilipotezea nini? Muda. Lakini basi kumbe kungoja kunahitaji uvumilivu na ustahimilivu. Bwana asifiwe. Lakini pia kunahitaji utulivu. Haleluya. Hebu leo ngoja tuone Biblia inasemaje kwa habari ya swala la kungoja na kumngoja Yesu anapokuja. Unajua hata watu wa duniani nao waliibuka na mitume walifunuliwa hili kwamba watu wa siku za mwisho watakao kuwa wanamngoja Bwana ni kadhia gani watakazokumbana nazo. Jamani, tuko pamoja? Lakini pia tutajifunza ya kwamba liko tumaini, tutapata uzoefu wa watu mbalimbali waliongoja na waliokumbana na dhihaka, lakini na kile Mungu alichokifanya. Haleluya. Kwa dakika chache, pasa tafadhali fungua Biblia yako katika kitabu cha Petro wa pili 3. Wakristo wenzangu, fungua Biblia yako.
Neno la Bwana.
Tutatulia pale kwenye Petro wa pili sura ya 3.
Neno la Bwana linasema,
Fungua Biblia yako hapo. Ndio, karibu.
Petro wa pili sura ya 3.
Sawa.
Wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao ninyi.
Ndio. Ndio.
Katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana na Mwokozi yaliyotolewa na mitume wenu, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao, watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili, ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia.
Ndiyo.
Lakini mbingu za sasa na nchi za sasa zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwa wanadamu wasiomcha Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Aya ya 8.
Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja.
Ndiyo. Ndiyo. Aya ya 9.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake, kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Sawa. Ndiyo. Haleluya. Mstari wa 10. Ndiyo.
Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi.
Sawa.
Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea.
Ndiyo. Ndiyo. Asante. Bwana ni mwema na wakati wote. Nitamani tuvute usikivu kidogo katika kungoja. Mtumishi wa Mungu Mtume Petro akifunuliwa hali ya wakati wa mwisho. Yeye anasema katika siku za mwisho watakuja watu na dhihaka zao, wakisema, kila siku mnasema Bwana anakuja, yuko wapi sasa? Karibu kila kitu kinakuwa hali hii. Na mtanikubalia karibu nyote mliozaliwa hapa, sio karibu, ni nyote. Wakati tulipozaliwa tulianza kusikia masikio ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, mambo haya yakinena katika masikio yetu. Na tulianza kuambiwa kwamba siku moja dunia itaangamizwa, na kwa kweli tumesafiri hivyo katika miaka yetu ya kuishi duniani mpaka leo hii. Ni kweli kwamba kuna vitu vichache vinavyobadilika, huenda ardhi mwanzo ilikuwa hivi na sasa ardhi imebadilika, lakini karibu kila kitu kiko kama kilivyo. Ni tabia za watu tu zimebadilika na nini, lakini maisha ni yale yale. Hakuna siku mlima ule umehamia huku ukakutana pamoja, mambo yanabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wa wakati wa Nuhu, watu wa wakati wa Petro, ndiye anaye mtumishi wa Mungu Petro ndiye anayesema kwamba watu wa siku za mwisho watasema hivi, ninyi mnasema kwamba Bwana anakuja na dunia itaangamizwa, mbona kila kitu kiko hivyo hivyo, hakuna kilichobadilika? Lakini mtumishi wa Mungu kwa kuongezea akasema, sikiliza, wanafumba macho wasione kwamba ilikuwepo gharika kipindi cha zamani, watu wasiomcha Bwana waliangamizwa kwa gharika. Lakini hakuishia hapo, akasema lakini mbingu za sasa na nchi za sasa zimewekwa akiba kwa nini? Lakini anasema usisahau kwamba siku moja kwa Mungu ni sawa na miaka mingapi? Lakini anasema hata hivyo Mungu anavumilia kwenu ili kila mmoja wenu afanye nini? Atubu. Sikiliza, ngoja niunganishe jambo hili na uzoefu waliopitia Waisraeli. Anasema hivi, Wamisri walikuwa wamegundua matarajio ya wana wa Israeli, nao walihaki kwa matumaini yao ya ukombozi, nao wakazungumzia kwa kejeli uwezo wa Mungu wao. Waliwaonesha hali yao kama jamii ya watu, kama taifa tu la watumwa, na kwa dhihaka wakawaambia, ikiwa Mungu wenu ni mwenye haki na rehema na ana uwezo mkuu zaidi ya miungu ya Misri, kwa nini hawafanyi muwe watu huru?
Kwa nini asionyeshe ukuu na uwezo wake wa kuwatukuza? Kisha Wamisri wakaelekeza fikra za Waisraeli kwa watu wao wenyewe walioabudu miungu walioichagua wenyewe, ambayo Waisraeli walidai kuwa ni miungu ya uongo, huku wakishangilia na kusema kwamba miungu yao ilikuwa imewastawisha na ilikuwa imewapatia chakula na mavazi, utajiri kwa wingi, na kwamba imewapatia chakula na mavazi na utajiri. Na walidai kwamba Waisraeli bado walikuwa watumwa mikononi mwao. Hivyo basi kama Mungu wao angekuwa na uwezo, mbona asiwaokoe? Walibeza dhana ya kuwa Waebrania wangekuja kukombolewa kutoka utumwani. Farao alijigamba kwamba angependa kumwona Mungu wao akiwakomboa kutoka mikononi mwao. Maneno haya yalivunja moyo na matumaini ya wengi, lakini walibaki Waisraeli wachache waliotulia na kuendelea kumcha Mungu na kuwahamasisha wenzao kuchagua ibada ya kweli. Bwana apewe sifa. Kama unapitia uzoefu wa dhihaka ya kwamba umedanganyika, na hata wengine wamefika hatua ukimwambia anakuja anasema kama Yesu. Wangapi wamewahi kusikia kauli ya dhihaka kama hii inayouma kabisa? Lakini hapo tunakuta Waisraeli na wenyewe wanapitia uzoefu huo baada ya kutembea miaka 400 wakiwa katika hali ya utumwa, hali zao zikiwa hazionyeshi kama kuna matumaini, bado waliendelea kushikilia msimamo. Nakumbuka walichekwa na kudhihakiwa kwa sababu walikuwa chini ya kongwa zito, na hata wakawacheka na kusema yuko wapi Mungu wao, mbona siwaokoe sasa? Kuna watu ambao watakwambia, yaani unazungumza habari ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, wewe unapoteza muda wako bwana. Yaani duniani tunapita, itabaki nini? Milima. Ndivyo wengi wanavyozungumza. Lakini mpendwa, anataka kutia moyo kwamba Yesu Kristo anakuja tena. Haleluya! Wala hata kawia kutimiza ahadi yake. Pengine angerudi jana na juzi, mimi na wewe tusingeokolewa, lakini ametulia, hakuja jana ili sisi tujiandae kwa ajili ya wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambia kwamba anakuja tena. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Yohana Injili ya 14, Injili ambayo tunaiimba sana. Unaweza tu kufungua hapo Yohana Injili 14. Neno la Mungu linatuambia maneno ya matumaini kwamba Yesu Kristo anakuja tena. Nakumbuka maneno haya anayazungumza yeye mwenyewe. Kuna kitu fulani anakizungumza hapa cha pekee sana. Yohana 14 aya ya kwanza mpaka ya 3. Karibu unisomee.
Neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Ndiyo. Haleluya. Amina. Ili nilipo mimi nanyi mfanye nini? Nataka nikutie moyo rafiki, bila kujali kwamba unapitia uzoefu mzito kiasi gani, bila kujali kwamba moyo wako unasikia kuchoka na kukata tamaa, bila kujali kwamba unazungukwa na dhihaka ya namna gani, Yesu Kristo anakuja tena. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana nakwenda kuandalia nini? Makao, alafu nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Kwa ujio wa Yesu Kristo ni hakika na kweli. Bwana asifiwe. Wacha kukata tamaa katika dakika hizi za mwisho. Ulingoja sana, tulia kidogo. Haleluya. Hata kwa Waisraeli wakati ambapo ilikuwa inaonekana hakuna dalili tena, ni kana kwamba haionyeshi dalili ya kuokolewa kwao, kwa sababu mateso yalikuwa mazito. Ilishafika habari ya oda ya watoto wao kuuawa na kuwindwa kabisa kama wanyama, na kungojwa wakati wazazi wanapojifungua, maaskari wamengoja mlangoni kudaka watoto wao na kuwachinja. Hali ilikuwa ni mbaya.
Lakini ngoja nikwambie rafiki, kulikuwepo na Waisraeli wachache walioshika msimamo, wakasema tunaamini anakuja tena. Hata mtoto wake alipochinjwa bado alisema anakuja tena na anakuja kututoa katika utumwa wa Wamisri. Bwana asifiwe. Imani kama hiyo Yesu Kristo anaingoja kwetu. Katikati ya maradhi na hofu, katikati ya dhuluma na kukata tamaa, katikati ya maumivu na ulimwengu usio na uhakika, katikati ya taarifa za kusingiziwa na kunyanyaswa, Yesu Kristo anakuja tena. Haleluya. Tunaishi katika ulimwengu uliojaa maumivu mengi. Kuna mwingine tu anaweza kukuona barabarani unapita akaanza kukutungia sentensi. Baliana uliolewa ukiamini ya kwamba ndoa ingekuwa na amani, inaishia katikati ya machungu. Ulitarajia kwamba wako wangekupokea kwa furaha nyumbani, lakini dakika chache waliishia kukubagua. Acha kusikiliza dhihaka za waliokwisha kukata tamaa na kuiacha imani. Hao walikuwepo tangu nyakati zote. Hata kipindi cha Nuhu, kama umesoma kesha la asubuhi ya leo, anasema kwamba wakati alipowahubiri sana na wakaone, kumbuka amehubiri miaka 100 na ngapi? Miaka 120. Wafuasi ni wangapi? 8. Na anasema wakati alipowabembeleza sana, nakumbuka Enoki alikuwa miongoni mwa wainjilisti waliohubiri habari ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Akina Metusela walikuwa ni watu waliopiga gospel kwa habari ya ujio wa Yesu, kwa habari ya gharika. Sorry, nazungumzia wakati wa gharika. Lakini wakati mambo yaliposonga kabisa, amebaki Nuhu, amehubiri, amebembeleza, amegeuka huku na kule, amehangaika huku na kule, waliishia dhihaka. Kwa hiyo dhihaka haizi kuanza leo. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba Nuhu alipoambiwa na Mungu ingia katika safina, akaingia. Wakati ametulia, makundi ya wanyama wakali na wapole waliongoza katika safina. Lakini anasema ghafla kulitokea wingu angani, ndege kwa aina zake wakisogea taratibu na mwendo wao kuingia katika safina. Wakati wanajiolojisti, niwaambie kwamba watu wa nyakati za Nuhu pia walikuwa na akili nyingi, yalikuwa majitu yenye nguvu, yenye akili nyingi na maarifa mengi. Anasema marafiki zao wakawageukia wanajimu, wanaanga, wakawauliza ni nini hiki? Lakini na wenyewe hawakuwa na majibu. Wakati fulani ili kuwapoza mioyo wakawaambia tu kwamba inawezekana ni uchawi wa Nuhu. Lakini anasema dakika chache, wakati Nuhu ametulia, wanyama wameingia katika safina katika hali ya utulivu. Baada ya siku 7 kupita, na dhihaka ziliendelea. Baada ya mzee kuingia safinani, dhihaka ziliendelea. Mzee umechanganyikiwa, mzee una akili, mzee hueleweki, mzee unavurugwa na nini saizi? Watoto wake, vijana wenzao waliokuwa na uhusiano wanaambia vijana, wanaambia aisee, mshikaji, unazingua wapi? Unafanya nini ndani ya hichi kijumba? Lakini kwa utulivu walikaa na kungoja. Bwana Yesu asifiwe. Ya siku 7 zilipofika, safina ilifungwa na mlango ule ulikuwa ni mzito kiasi kwamba hakuna mkono wa mwanadamu ungaliweza kufungua mlango ule. Lakini Mungu mwenyewe alikuja akaunyanyua taratibu, lakini kwa uhakika akaufunga mlango ambao baada ya kufunga dunia yote ilisikia sauti ya mlango unaofungwa. Wacha nikwambie, mlango wa rehema ukifungwa kwa dunia, sote tutajua umefungwa. Wacha nikwambie, Nuhu alituliza kichwa na familia yake. Nuhu, mke wake, watoto wake na wakwe walituliza vichwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuliza kichwa, acha kuhamahama kwenye barabara. Tulia, dhihaka zisikutoe barabarani. Lakini Nuhu angelikubaliana na kicheko cha watu wale, na angekuwa miongoni mwa watu wanaoangamia. Lakini Nuhu alitulia katika safina. Mwisho watu wa wakati ule walifanya nini? Na unaposoma wazee na manabii, anasema kwamba siku ambayo gharika ilikuwa inakuja, anga lilionekana kuwa pevu, dunia ilionekana kuwa ya kupendeza sana, kana kwamba ndipo tu inatoka mikononi mwa Mungu, katika uzuri na muonekano wa kuvutia.
Lakini anasema wakiwa wamezunguka safina kwa dhihaka na kicheko, ghafla walianza kuona mawingu mazito hewani, kitu ambacho kilikuwa kigeni kwao. Na muda mfupi mawingu hayo yalianza kushusha mvua nzito, wakaanza kukimbilia safina, lakini haikuwezekana, maana haiwezekani kuifungua. Na kutia moyo, dhihaka zisikuondoe mikononi mwa Mungu. Kumbuka anasema Yesu Kristo anakuja tena. Maumivu yoyote katika maisha haya yasikutoe mikononi mwake, maana amesema anafanya nini? Anakuja tena. Tulijifunza pia hapa kwamba wakati wa siku za Lutu, wakati Lutu alipobembeleza sana wanafamilia, wakwe, watoto, pobembeleza kabisa, ikashindikana, ilimlazimisha Lutu kutolewa nje ya mji. Wakati huo anasema walicheka kwa dhihaka wenyeji wa mji. Yaani waliona kama vile Nuhu, yani waliona kama ni mshikaji anayezingua sana. Kwa sababu pia Nuhu alikuwa miongoni mwa wazee wenye mali nyingi. Na ndio maana Roho na Biblia inaposema kwamba mkewe akakawia kawia, ni kama vile alikuwa ananyanyua hiki anaweka chini. Yaani mume wangu na hiki nacho, watoto kinacho, yaani na hiki nacho na hiki. Lakini pamoja na kukawia aliambiwa toka nje ya nini? Na wenyeji wa mji wakiwa wamejaa dhihaka na kicheko kabisa. Anasema na anga likionekana kuwa pevu, mapambazuko yakionekana kama mapambazuko yenye matumaini, ndipo mvua ya moto iliposhuka. Sikiliza niwaambie watu Wakristo wenzangu katika milima hii ya Upare, kila siku tutakuwa tunapanda na kuvuna, tunaoa na kuolewa, tunaingia na kutoka, kila kitu kinaendelea. Lakini nataka nikuambia kwamba kila siku katikati ya maisha yetu inatusogeza karibu na mwisho. Kila kunapokucha inatuvuta karibu na mwisho wa dunia. Na mimi nataka kukuhamasisha. Sisemi usipande, sisemi usivune, lakini nataka nikuulize ya kwamba kila siku ingelikuwa jambo la kwanza ni kuunganishwa mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu Kristo anakuja tena. Nataka nikuhamasishe wakati tunapomaliza mikutano hii, dhihaka isikutoe mikononi mwa Mungu. Maana mbingu za sasa na nchi za sasa zimewekwa akiba kwa nini? Na hata hivyo Mungu anavumilia ili sisi tufanye nini? Tutubu. Hata hivyo siku moja kwa Mungu ni sawa na miaka 1000, na miaka 1000 ni sawa na siku hii. Kwa hiyo huo umbali na huo umbali unaodhani wewe kwamba ni umbali, kumbuka kwamba mzee Metusela alihubiri mpaka na alisafiri mpaka miaka 969. Lakini unapaswa ukumbuke kwamba Nuhu alisafiri katika kuhubiri kwake miaka 120. Unapaswa kulikumbuka hilo, usilisahau. Na unapaswa kukumbuka kwamba tumesafiri katika siku za mwisho tangu mwaka 1798. Wewe piga mahesabu tu kwamba mpaka sasa tunatembelea wakati wa siku za mwisho kwa muda gani. Lakini acha nikwambie, mtumishi wa Mungu hapa aliwahi kutufundisha habari za Sedekia na tatizo lake la kutotii. Ukipata muda nenda mfuatilie mfalme Sedekia kwenye kitabu cha Yeremia, mabembelezo ambayo Mungu alimbembeleza. Alimuita hata pembeni, alimuita hata akamwambia Yeremia, akamuuliza Yeremia kwa siri, unasemaje? Akamwambia Mungu ameniambia hivi na hivi. Kubali tu, tulia. Lakini kwa kuwa mfalme yule hakuwa tayari, matokeo yake yalikuwa ya maumivu makubwa mno. Nadhani mlisikia hapa watoto wake wakichinjwa kwenye jiwe moja akiwa anaona. Lakini wakati huo chuma kikiwekwa motoni na kuanza kupasua macho yake, akibaki na usaha mpaka maumivu ya kifo kutoka katika ikulu. Wacha nikwambie rafiki, yaani huruma za Mungu zikikoma, ukatili wake haujawahi kutathminiwa. Sister White anasema Mungu ni mwenye rehema, lakini anasema sijawahi kuona kiumbe mkali kama Mungu wa mbinguni. Wapendwa, tunaishi siku za mwisho. Nataka nikwambie kwa sisi tukijaribiwa kukataa huruma zake, Matokeo yetu yatakuwa ni ya kutisha na yasiyoelezeka. Tukijaribu kudhihaki rehema zake, tukijaribu kuzikataa huruma, tukijaribu kudharau mwito wake wa thamani katikati yetu, nataka nikuambie matokeo yetu yatakuwa ya kutisha sana. Hivyo basi nakuhamasisha mchana wa leo, amua kuwa upande wake. Haleluya! Maana ahadi zake ni za kweli, hata hivyo hazikawii kutimia, hata hivyo atakuja tena, bila kujali nani anatoa tusi lipi, bila kujali nani anadharau juu ya nini, bila kujali nani anasema juu ya nini kuhusiana na swala zima la imani. Mpendwa rafiki yangu, Yesu Kristo anakuja tena. Na ujio wake ni wa hakika. Ninaweza kusema hivi, jipeni moyo, anakuja tena. Ninasema songa mbele, anakuja tena. Ninataka nikuambia kwamba ukiendelea kusoma kitabu hiki cha Petro, anasema kwa sababu hiyo basi tunapaswa kuwa watu wa tabia gani? Maana mbingu zitaunguzwa, zitatoweka, dunia zitatoweka kwa mshindo mkuu. Hivyo basi sisi ambao tunangoja ahadi hiyo tunapaswa kuwa watu wa tabia gani? Lazima tukubali kuwa wataua na wachaji wa Mungu. Haleluya. Kaza mwendo. Yaani muda uliotumikia dunia inatosha. Wakati napofikia mwisho, wacha nikupe kisa hiki cha ajabu. Niliwahi kupakia kwenye lori moja. Nilikuwa na kijana mmoja tu. Ni kijana tu wa duniani ambaye swala hana dini yule kijana. Lakini wakati tumekaa kwenye lori, yule kijana kaongea sentensi moja ya ajabu sana. Akasema hivi, mama, yaani nilijikuta kwamba nimeingiza masuala ya dini kwa sababu mimi naokutana nao huwa mara nyingi na wahesabu kama wateja. Kwa hiyo nikaingiza swala la dini, tukaanza kujadili kidogo. Lakini baadaye niliona kana kwamba ananihubiri, niliogopa na kutetemeka moyo. Unajua alisema nini? Akaniambia, mama, ngoja nikwambie mama yangu usichokijua. Yaani kama kuna mtu ambaye ndio anaenda duniani kustarehe saa hizi, amechelewa. Yaani unajua huyo ni mtu asiye na dini. Yaani mama yangu kama sasa hivi ukute ndio mtu labda alikuwa na dini, alafu sasa hivi ndio anavaa kiatu, anasema ndio anaenda duniani ili akale starehe. Anasema mama, mbona huyo mtu amechelewa sana? Yaani unajua ni kitu cha kujiuliza sana, si ndio? Anasema huyo mtu amefanya nini? Amechelewa sana. Sasa ngoja nikwambie, kwa sisi wa Adventista wa hapa kwenye milima ya miamba tunaoujua ukweli wa leo, tunapojaribu kunyanyua hatua zetu saa hizi kwenda duniani, yaani saa hizi ndio tunaanza moja kwenda, yaani saa hizi ndio unajipanga kutafuta mchepuko, yaani saa hizi ndio unaenda kutafuta bia ilipo ukali, yaani saa hizi ndio unaenda kutengeneza mazingira ya kuchawia wengine, yaani saa hizi ndio unajipanga kuwasingizia wenzako. Umekawia, yaani umechelewa. Saa hizi tulia tu kwa Yesu, maana anakuja tena na ujio wake ni wa haraka mno. Yaani acha umbea, acha kiburi cha uzima, acha jeuri. Siku moja niwaambie marafiki, pua imeangalia chini. Bwana anatuita turejee kwake. Haleluya. Tujipange kwa sababu ya ujio wake. Kisoma kitabu cha Amosi anasema jipange, anasema mwanadamu jipange kukutana na Mungu wako. Lakini Yeremia anapozungumza habari ya kujipanga kukutana naye, maana si ukijifunza kwenye kitabu cha Sefania, yeye anasema siku ya kamsa, siku ya utusi utusi, siku ya giza, siku ya hofu kuu, sio siku nyepesi. Jipeni moyo, Yesu Kristo anakuja tena. Jipange, utulie, ili wakati anapokuja usipate hofu wakati wa kufunuliwa kwake. Bwana asifiwe sana. Mchana wa leo napenda kutolea wito. Nitamani sana tuombe pamoja, maana hotuba hii ni ya mwisho. Hata kama unasikia njaa sana, ungetulia dakika chache tuombe pamoja, ingekuwa heri na baraka kwako. Natoa tu wito kwamba ni wangapi pamoja nami wanaosema, Bwana, ni kweli tulichoka kusubiri. Hata nyakati fulani tulijisikia kukata tamaa, hata nyakati fulani tulipokumbana na mazingira yanayotuchosha moyo, ni kama tulijaribiwa kutupa ujasiri, tukajikuta ni kama tumechoka na kukata tamaa. Kumbe unakuja tena na ahadi yako ni hakika, na wewe ulitabiri wenye dhihaka watakuwepo tu.
Namna unatamani kupata nguvu na ujasiri mpya, unaweza kusimama. Natamani ya kwamba upate ujasiri mpya wa kusonga mbele, nguvu za kusubiri, maana kungoja si kazi nyepesi. Kungoja na kunahitaji uvumilivu na ustahimilivu. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia, maana Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Haleluya. Mtu wa kambi la amani, vumilia, Bwana hakawii, anakuja tena. Na rafiki yangu anakuja na ujira, anakuja na ujira wako, usiogope, anakuja tena. Na akija, anakuja na ujira kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Usiogope. Nyakati fulani umefanya kazi kwa siri, umetoa kwa siri, umejitoa mno, hakuna mtu aliyeona. Anakuja na ujira. Bwana Yesu asifiwe. Kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Tulia, usiogope kungoja, tulia tu kidogo, anakuja tena. Haleluya. Vumilia tu kidogo. Ni kweli maumivu ni mengi, ni kweli kuchoka ni kwingi, ila vumilia. Yesu Kristo anakuja tena na ujira wake upo kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mungu akubariki sana. Wakati huu wa pekee napenda kutoa wito maalum kwa wazee wa kanisa. Leo tutawaombea wazee wa makanisa haya. Ikiwa ni mzee wa kanisa kwamba ulikuja na kwaya au ni mzee wa kanisa unayeunda kituo hiki cha kambi, tembea ufike hapa. Tunajua jambo moja tu, nyi wazee wa kanisa tunawatazama kama viongozi. Nyakati fulani tumewaumiza na kuwakatisha tamaa, hata mlikuwa karibu kutupa ujasiri kwa maumivu, kwa sababu mlituongoza watu wenye shingo ngumu nyakati fulani, hata tulipiga majungu juu yenu na kuwakatisha tamaa. Leo tena tunawaombea kwa Mungu aliye hai awapatie nguvu na ujasiri wa kusonga mbele, muendelee kutuongoza, maana Yesu Kristo anakuja tena. Haleluya. Mzee wa kanisa, kama ni mzee wa kanisa, tembea uje. Tembea hapa, tembea uje mzee wa kanisa, usiogope. Yesu Kristo atakutia nguvu. Nyakati fulani zimejaa maumivu, vumilia kidogo kama kiongozi. Yesu Kristo anakuja tena. Vumilia kiongozi, usiogope. Yesu Kristo anakuja tena. Vumilia tu. Mzee wa kanisa, tembea uje. Yuko mzee mwingine ambaye amebaki mahali fulani, mzee wa kanisa, tembea uje. Mungu akubariki sana. Ninaomba nitoe wito wa pili. Ninaomba nitoe wito kwa mashemasi wakuu wa kiume na wa kike. Kama uko shemasi mkuu uko hapa, ninajua unapitia uzoefu mgumu. Kutulea sisi ili tufae kuwa raia wa ufalme ule ni changamoto, na wakati fulani umejisikia kukata tamaa kwa maumivu. Tembea uje shemasi mkuu, njoo, njoo, njoo ili Yesu Kristo akutie nguvu katika kazi yake. Tembea uje, tembea shemasi. Mungu akubariki shemasi. Tunajua unapitia uzoefu mgumu. Kutuchunga sio kazi ndogo. Kulea roho zetu sio kitu chepesi. Nyakati fulani umekesha kutuombea, nyakati fulani umekesha kwa kulia, nyakati fulani umepokea habari mbaya zinazotuhusu, hata hujui unashughulikaje na habari zetu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki shemasi. Mungu akutie nguvu shemasi. Je, yuko kiongozi wa kwaya hapa? Anaye wa kwaya yeyote kiongozi, tafadhali tembea uje. Tunataka kuwaombea. Nyakati fulani wanakwaya wamejaribiwa na jaribu zito. Tunapofika mahali pa kusema ni kipindi cha maidara, kuna sawa na kumbana na shinikizo zito la kujaribiwa kuingia kwenye mazoezi, wakati maidara ndio yanayotulea. Kwa hiyo tunajipata tunapitia wakati mgumu, au wakati mwingine mchana tunaamua tu kwenda kulala nyumbani kwa sababu tunaona kama vile Sabato sio haina kazi nyingine zaidi ya uimbaji tu. Tunataka Mungu awajalie neema na hekima hawa viongozi wetu wa kwaya. Mungu awabariki sana. Mwenyekiti wa kwaya, mdhamini, je, uko mahali fulani mdhamini wa kwaya, mwenyekiti, kiongozi wa kwaya, uko hapa? Mungu akubariki. Je, kuna aliyebaki? Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki. Kazi yenu sio nyepesi, imejaa maumivu. Wakati mwingine tunawatosha pia, tunawaumiza kwa namna fulani. Mungu awabariki sana.
Mungu awapatie utulivu mnapoongoza. Kuongoza jahazi la wanakwaya sio jambo dogo. Sare tu inaweza ikawafanya watu wakaasi. Safari tu inaweza ikawafanya watu wakachanganyikiwa. Mungu awajalie neema na akili, mjue kutenda kwa akili. Haleluya. Wazee wa kanisa, Mungu awabariki, mjue kutenda kwa akili, namna ya kusimamia mkutano wa Bwana. Lakini basi mashemasi, Mungu awajalie neema ya kutenda kwa akili. Katikati ya kuongoza kuna mambo mengi, tulia. Lakini Mungu awape kifua mashemasi cha kuzuia. Kuna mambo ambayo hupaswi kusema, Mungu awape kifua cha kutulia. Haleluya. Basi nakaribisha wachungaji watatuombea. Pasta Kiombile na Pasta Temba, mtawasogeza watu hawa mikononi mwa Mungu. Pasta Kashanga utasogea hapa. Mtumishi wa Mungu Pasta Kashanga tutamwombea pia. Sio kazi nyepesi kusimamia makanisa zaidi ya 20 katikati ya ulimwengu uliochanganyikiwa kiwango hiki, katikati ya watu ambao wameshautupa ujasiri. Kunahitajika nguvu na neema ya Yesu Kristo katika kuongoza. Mungu awabariki sana. Basi watumishi wa Mungu, Pasta mtatuombea. Mmoja ataombea huu mkutano hapa mbele wa mashemasi, wazee wa kanisa hapa wako na pamoja na viongozi wa kwaya. Lakini mchungaji mwingine atatuombea sisi mkutano. Wakati fulani tulijikuta tumechoka na kukata tamaa katika safari ya imani. Ifika mahali kama tunautupa ujasiri hivi, tulishindwa kuvumilia kungoja. Bwana atutie nguvu za kusubiri. Haleluya. Hata kama atakawia, tungoje tu, maana anakuja tena. Kuna boksi la maombi hapo. Watumishi wa Mungu mtalishika na kuwaomba. Kuna watu ambao waliweka maombi yao hapa. Karibuni kwa maombi.
Kabla hatujaomba, kuna boksi la maombi liko hapa. Mimi kule mtaani kwangu nilivyokuta wanakuja na haya maboksi ya Ufresh, nikasema hapana, hayana utukufu wa Mungu. Ninaomba kwa kanisa la Galilaya, ukitaka sample nitakupa, nitakutumia picha, ila nyumbani una meza nzuri, huwezi ukaleta haja zako. Kuna kitu kinaitwa prayer box, box la maombi. Hata ukienda pale General Conference lipo prayer box, kila mahali lipo. Mimi mtaani kwangu nimefanikiwa, kila kanisa wanalo. Sasa natafuta mtu mmoja kwa kanisa la Amani atakayesema mimi kwa kanisa la Amani nalitengeneza mwenyewe. Likienda haliwezi kuzidi laki. Ni mbao tu ukiwa nazo kupeleka kwa fundi, kabla hujaanza kupaua nyumba yako, mtengenezee Mungu box, watu wapeleke haja zake. Haya, sio lazima iwe leo, ila mpaka kambi la mwaka kesho utakuwa umemaliza. Ili mwakani wakati tuna maboksi ya zaka na sadaka, kunakuwa na box pembeni la maombi kwenye kambi kama hili, itapendeza sana. Haya, kwa Amani nani anasema anamaliza? Ni Mbaraka, mzee ubarikiwe. Haya, kanisa lingine ni Kambeni. Kambeni nani anasema anamaliza? Kabla hujaanza kujenga, toa mbao zako kwanza, ziweke box la maombi. Mtu wa Kambeni anayesema mimi kwa Kambeni namaliza. Haya, Mungu akubariki. Kanisa lingine Galilaya. Unajua ni agano tunafanya hapa ili kwamba mwakani, makambi ya mwakani tuweze kuleta haja za zetu katika maboksi mazuri. Galilaya, ubarikiwe. Mshiwi imeisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtataka sempo kama ile ya kwangu nitawapa, lakini kuna maeneo mengi yana hayo maboksi. Unaweza ukatafuta sempo alafu mkatengeneza sempo moja inayofanana kwa makanisa yote, lakini kwenye makambi tutatumia moja. Bwana Yesu asifiwe. Ila mengine tutakuwa tunatumia kanisani. Maombi mengi hujibiwa kwa haja zinazoletwa kwenye maboksi. Hata mimi mengi yamejibiwa. Karibu Pastor.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili. Asante Mwokozi wetu, wewe tu ndiye mkombozi wetu uliyetukomboa.
Wewe ndiye mtoaji wa sheria, lakini ndiye mhukumuji. Wewe ndiye mtoaji wa sheria, lakini wewe ndiye mwokoaji. Wewe ni wa viwango vya juu, Mungu wetu. Tumekuja mbele zako wazee wa kanisa, mashemasi wakuu, viongozi wa kwaya na mchungaji. Kwa kuwa Bwana kuna kazi umeweka mabegani mwetu, pamoja na wale wanaotusimamia na tunaowaongoza. Umetuweka kuwa mfano na kuwa kioo. Umetuweka kutangulia mbele. Kuna nyakati tunachoka. Kuna nyakati mishale ya muovu ni mikali. Kuna nyakati majeraha ni makali. Kuna nyakati maumivu ni makubwa kwa viongozi hawa. Kuna nyakati wanakata tamaa na wanaanguka. Kuna nyakati wanashawishiwa. Kuna nyakati wanapoteza ramani. Kuna nyakati hekima zinakwisha. O Yesu, wanapoendelea kukusubiri Yesu, nenda ukawatie nguvu tena. Njoo ututie hekima yako. Njoo utupe maarifa yako. Njoo utupe uvumilivu wako. Njoo utupe na nguvu za Roho wako, ili zijae ndani yetu, tusiende wenyewe. Tunawaombea wazee wa makanisa ya kituo hiki cha kambi. Tunawaombea wazee wa makanisa walioko hapa kutoka makanisa mengine. Baba, kajaze hekima, kajaze akili, kajaze maarifa ndani yao, ili kazi yako inapoanguka mabegani mwao waseme niko Bwana hapa nitume. Kuna nyakati wanakutana na mambo magumu. Sisi washiriki tunapitia nyakati ngumu. Kuna kuchanganyikiwa, kuna kuanguka. Bwana, tuwaone viongozi wetu kama masihi wa Bwana waliotumwa, watakaosema Bwana yuko pamoja nawe.
Amen.
Na nyakati ambapo tuko mbali zaidi waseme bado onyo la Bwana inatoka juu yako, toka uliko, ili tusije tukaangamia.
Amen.
Yesu, tunamwombea Pastor Kashanga. Kwa wakati huu endelea kumtumia mahali hapa.
Amen.
Roho wako akae ndani yake. Nguvu zako ziwe nguvu zake.
Amen.
Neno lako liwe neno lake. Na sauti yake ikisikika, sauti yako hiyo imesema.
Amen.
Weka nguvu ndani yake. Hata kama nyakati zingine ataonekana kuchoka, Bwana nenda akamtie nguvu. Kwa jina la Yesu, amina.
Baba yetu muumbaji wa mbinguni, Mungu uliyetukuka milele, ninakuita Mungu wetu kwa wakati huu ambapo mtumishi wako umemtumia, amenena maneno ya uzima, yametugusa namna ambavyo tunaweza kuishi tukikusubiri wewe, ili utakapokuja uweze kutuchukua. Dunia yote ikae nyuma yetu, mbele yetu ikae beramu ya wokovu, ili tuweze kuokolewa. Hivyo Bwana, kamfunike mtumishi wako Madam Jennifer sasa, ili kwamba kila jukumu analofanya lifanywe kwa utukufu wa jina lako. Ninashukuru kwa sababu ya hawa watu wako watakatifu wako wa kambi hili walioona kuna hitaji la kuhudhuria hata kwa siku moja, na wamekuja. Bwana ukawabariki. Iko kwaya ya Mafingiro, kwaya imekuja hapa Bwana, tunaomba uibariki. Iko kwaya ya Mangu imekuja hapa Bwana, tunaomba uibariki. Hawa ni watendakazi mbele yako. Hawa wamekuja ili kwamba waweze kuifanya kazi utakayowatuma. Ninaomba Bwana uondoe mashindano katika kwaya, lete amani katika kwaya. Napotaja hizi kwaya mbili, sio kwamba nimeziacha kwaya za kambi hili. Ninajua zipo na tumeziombea wiki nzima. Bwana, nenda kawapiganie watu wako. Ninaliweka kanisa la Mshiwi mikononi mwako. Nenda kalete amani inayotawala, ili kwamba Bwana watu wako waweze kuabudu wakikusubiri mara ya pili. Ninaliweka kanisa la Amani mikononi mwako. Nenda Bwana ukatawale katika mioyo yao, kama jina lao lilivyo, wakawe ni watu wa amani. Sisahau Galilaya Bwana, ambayo ni kanisa lako linalounda kambi hili. Kama vile ulivyozunguka Galilaya ukaiokoa Galilaya, ukaokoe na hawa Galilaya pia. Kanisa la Kambeni naliweka mikononi mwako, unawajua kutoka mioyoni mwako. Bwana, ninaomba ukawabariki sawasawa na maombi yao. Ninakuja mbele zako Bwana nikisema kwamba kupitia kambi hili, kwa kuwa umetubariki sasa, nenda ukabariki. Kwa kuwa watu wako wamejitoa kwa zaka na sadaka, wamejitoa kwa sadaka ya kambi, wamejitoa kwa sadaka ya ujenzi. Yasionekane majuto ndani yao, ila furaha iliyochanganyika na vilio vya kicheko, ili kwamba pale walipogusa Bwana ukazidishe katika kambi la mwaka kesho, waseme kama sio Mungu kugusa moyo wangu nikatoa, mwaka huu nisingekuwa na hiki nilichokipata. Wanaolilia watoto ukawapatie, wanaolilia ajira ukawapatie, wanaolilia kilimo wawe wakulima wakubwa, ili waweze kulima tangawizi na mazao mengine katika eneo hili ukawajalie, ili mradi watoto wao walioko mbali ukawabariki, walio karibu ukawabariki.